Leo tuko hapa CCC na nimekutana na kiongozi mmoja mkubwa sana hapa City Christian Center, na nimkaribishe mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Wewe kwa majina yako ni nani na wewe ni nani hapa CCC Upanga?
Kwa majina mimi naitwa Noah Mahimbo. Na hapa CCC Mungu amenipatia nafasi ya kuweza kumtumikia kama kiongozi wa vijana, maana ni mkurugenzi wa idara ya vijana wa hapa City Christian Center.
Kama mkurugenzi wa idara ya vijana, makamu wako ni nani, katibu wako ni nani, viongozi ambao wanafuatia chini yako?
Ya mimi ni mwenyekiti Noah Mahimbo. Makamu wangu mwenyekiti anaitwa Simon Silwimba ambaye ndio rais wa Young and Strong, President of Young and Strong. Lakini pia katibu na makatibu wawili ambao ni mmoja wapo ni Brenda Kisaka ambaye tunamfahamu ambaye ni waziri mkuu wa Young and Strong. Lakini pia tunaye mwingine anaitwa Anna Ingila ambaye anasimamia masuala ya administration and finance. Lakini pia tunaye muhazini ambaye anaitwa Rose Noah. Kwa hiyo hiyo ndo safu ya uongozi ambao tunahudumu pamoja mahali hapa.
Wow, hongereni sana. Kabla sijaenda kwenye habari za Young and Strong pamoja na Next Level, nataka nijue 2021 wewe kama mkurugenzi mkuu wa idara ya vijana, mna mipango gani kama idara ya vijana hapa CCC?
Kwa sababu hii ni taasisi ya kiroho, tunasema this is spiritual institution. Kwa hiyo tunatazamia kuinuka zaidi kiroho na kuwa na impact. Unajua tupo katika generation ambayo kijana haonekani, yani kijana anaonekana kama swala la kiroho lilikuwa ni la zamani sana. Yani ni wanasema past tense, kwamba zamani ilikuwa hivyo na zamani ilikuwa hivi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kiroho tunachotamani kwa vijana wa CCC, plani kubwa ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanazidi kukua katika kiroho, maanake pia katika mafundisho na namna ya kumtafuta Mungu, lakini pia na katika kutambua nafasi yao katika kuhakikisha kusambaza habari njema za Yesu Kristo maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa ni kutambua watu kusudi waliokuwa nalo hapa duniani, lakini iko na reflection na mahusiano yao na Mungu. Kwa hiyo ni lengo kubwa, kila mmoja aweze kujitambua nafasi yake aliyokuwa nayo kama vijana. Hilo ndo lengo kubwa.
Asante sana. Unajua kijana kiokoka anahitaji kufuatiliwa pia. Lakini pia mna vijana wengi wa vyuo hapa, kuna vyuo mbalimbali vimewazunguka. Mnawezaje kujua ile maisha yao ya wokovu? Kuna utaratibu gani ambao mnao kwa ajili ya wanavyuo ambao wako huko vyuoni na Jumapili tu pengine labda utakuta ndo anakuja hapa?
Yes, mfano mimi nijitolee, mfano sisi ni viongozi wa kiroho. Mimi Noah Mahimbo hapa ni mwenyekiti wa vijana, lakini tunasema huu ni uongozi wa kiroho. Sasa uongozi wa kiroho, kiongozi sio mimi. Kiongozi wa kiroho hapo tumetaja kuna roho. Kwa hiyo kiongozi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata watu wote ambao wanaabudu hapa, vijana wote ambao wanakuja CCC, wanatoka sehemu mbalimbali, wote kiongozi wao sio mimi kusema ndio nao wachunga, hapana. Mimi ni kiongozi wa kiroho, lakini kiongozi mkuu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi vijana ambao tunaabudu hapa CCC tumejengwa katika mafundisho na tunatambua nguvu za Mungu na tunajua vizuri neno na tumejengwa katika misingi hiyo, lakini pia tumejengwa katika maisha binafsi na Mungu, personal relationship with God. Kwa hiyo sio lazima tuanze kumonitor mtu anafanya kitu gani bwenini au nini, lakini mwenyewe atambue kwamba ana dhamana na mahusiano yake yeye na Mungu. Kwa hiyo hicho ndio foundation kubwa ambayo imejengwa hapa. Kwa hiyo tunatamani kila mmoja kijana akiwepo hapa ajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu ndio kiongozi wake. Sio Noah Mahimbo. Sitoweza kumfuatilia akiwa mkoani, sitoweza kumfuatilia akiwa bwenini, akiwa darasani.
Hauwezi.
Hapana, tuwezi kumfuatilia. Lakini ni lazima mtu atambue nafasi yake ndani ya ulimwengu huu na mahusiano yake yeye na Mungu, ambapo kiongozi wake ni Roho Mtakatifu.
Tunajua kabisa kwamba kanisa la Upanga liko mjini. Mnafanya jitihada gani au mnafanyagaje kwenda kuwashuhudia vijana wengine huko mtaani? Mnafanya mbinu gani kuwapata vijana na kuwashuhudia habari za Kristo?
Tuseme kanisa hili la CCC Ni kanisa ambalo lina historia, sio kanisa jipya na sio kanisa geni masikioni mwa watu. Ni kanisa ambalo lina historia ambao mwaka huu tunaweza kutimiza miaka 43 ya kanisa hili. Kwa hiyo ujue kwamba ni kanisa ambalo lina watu wazima, lina watu ambao walikuwa wanaabudu hapa tokea wakiwa wanafunzi, lakini sasa hivi ni watu wakubwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ule ushuhuda wa maisha yao na watu wote wa washirika ambao wamesali hapa CCC, ushuhuda tu wa maisha yao unawafanya watu watambue kwamba hapa kuna kanisa. Kwa hiyo tunasema word of mouth, neno lile la mdomo. Kwa hiyo watu wanatambua kwamba kuna kanisa linaitwa City Christian Center. Lakini pia zaidi hapo kanisa letu lipo hapa mjini ambapo kuna vyuo mbalimbali na kuna watu mbalimbali ambao wanakuja hapa kwenye matamasha mbalimbali. Tunaposema CCC Upanga sio ukumbi. CCC Upanga ni kanisa.
CCC Upanga sio ukumbi, CCC Upanga ni kanisa. Wow.
Kwa hiyo watu wanaokuja hapa kwenye matamasha mbalimbali wote wanatambua kwamba City Christian Center ni kanisa ambalo kuna watu pia wanaabudu mahali hapa. Sasa hata hii weekend worship unavyoiona ni chombo pia cha uinjilisti, kukutana na vijana wengi, Young and Strong, zote hizo ni za uinjilisti, kwamba watu wanakuja hapa na wanakutana na Mungu hapa. Watu kama leo hapo kulikuwa na session ambapo kulikuwa na mahubiri, lakini kulikuwa na maombezi. Mungu anatenda, watu wanafunguliwa na watu wanabaki mahali hapa. Kwa hiyo huo wote ni uinjilisti. Lakini